Kwenye kipindi cha Mashamsham tumekutana na muombolezaji Shetani wa Yanga. Habari yako na pole kwa msiba.
Habari sio nzuri, habari sio nzuri kabisa. Tanzania tumepoteza mtu mmoja muhimu sana, yani Afrika pia. Unavyomwongelea Dida, kwanza ni mtu ambao alikuwa anawasihi watu kuitumia redio ya Wasafi FM, wasi watu wasiachane. Dida nilianza kumfuatilia miaka kama 9. Alikuwa kama ni mtu ambao nilikuwa nampenda kwa kuwa mimi nilikuwa ni mpenzi wa taarabu. Dida Mashamsham ni mtu ambao alikuza uchumi wa taarabu, kafanya vitu vingi. Lakini Mungu ametoa, ni njia yetu wote. Mara ya kwanza mimi kuonana na Dida live, nilikutana naye Maji ya Chumvi, alikuwa anafungua party yake. Na post mliona alisema kwamba kwenye party atakuwepo Shetani wa Yanga. Nikaenda nikapanda nikakutana naye, lakini kwa kuwa watu walikuwa wengi sijapatika. Baadaye Idrisa Kitaa akanipigia simu kwamba tumfanyie surprise Dida Mashamsham, kwa kuwa mimi utambulisho wangu kwa Dida kama nataka kumuoa, yani sio najua. Basi nikaitwa nikaenda Wasafi, tukafanya kipindi kilionekana, kipindi kilinoga. Baada ya kipindi Dida akaniita. Dida akaniita akaniambia, unachokitafuta nakijua, natafuta ugali kwangu, nitakusaidia, usijiite shetani, jina ni baya. Jina lako la kuzaliwa unaitwa nani? Hapo tuko wawili. Na mimi naitwa Idrisa. Kaambia wewe ujiite Idrisa, nitakusaidia, nitakuunganisha na watu wakubwa kina Zuchu, Diamond. Nikamwambia Dida sina nauli. Akatoa 50,000 akanipa. Ananiambia una kipaji, una kipaji sana, una kipaji, una kipaji Idrisa, una kipaji, usijiite shetani. Nikamwambia Dida nashukuru. Akaniambia nakuapia mwaka uishi huu nitakusaidia, utakuwa mtu mkubwa Tanzania kama alivyo Diamond, kama alivyo Harmonize, una kipaji. Tukiwa watu hawa, mimi, yeye na Pamela.
Na mlikuwa wapi?
Tulikuwa nje ya Wasafi. Baada ya kipindi tukaenda nje, tukawa tunaongea, akaniambia tena akasisitiza, Idrisa nitakusaidia. Nikamwambia Dida siamini, akaniambia nitakusaidia. Akanipa 50,000 ya nauli. Mimi nilikuwa namuaga. Nimepoteza mtu wa muhimu Tanzania. Hatatokea mtu kama Dida tena na hatutamuona tena. Yaani pengo ni kubwa. Ndugu wa Dida, poleni sana, pole sana, mmepoteza pengo kubwa. Vyombo vya habari vyote vya Tanzania tumepoteza mtu mkubwa muhimu. Dida kachangia Tanzania kuiwekea amani, kuambia watu wasiachane. Nilikuwa namfuatilia. Uchumi wa taarabu ulikuwa huko chini, Dida akakuza uchumi wa taarabu. Watu sasa hivi wana hela, uchumi wa taarabu. Mimi kama mimi hapa sasa hivi naonekana Idrisa kwa ajili ya Dida Mashamsham. Leo hii tunaambiwa Dida kaondoka. Sasa ni Dida kweli, tunaambiwa Dida kafariki. Kazi ya Mungu haiwezi kuingilia, lakini tunaumia. Kila Mtanzania kaguswa.
Nataka kujua, kuna kipindi ulikuwa unatangaza kwamba unataka kumuoa Dida, na siku ambayo mlikutana, je, ulipeleka ujumbe kwamba unahitaji kuwa naye kwenye huba zito kwa maana ya kumuoa kuwa mke wako? Na kama ulimwambia marehemu Dida alisemaje?
Dida ni mtu mkubwa, ukiongelea watu maarufu Afrika ni Dida. Kwa hiyo mtu kama huyo ni utani, yani ni kama alikuwa ni kama utani. Naye akaniita kiutani, naye akanikubali kiutani kwamba utanioa. Na akawa ameniahidi keki kwamba siku yake ya kuzaliwa atanilisha keki. Akamwambia nitakuvisha pete Dida, akasema haya, lakini ni kiutani. Yaani mimi nilikuwa nafanya kutani naye akanikubali kiutani.
Lakini kiutani akaniambia, Idrisa una kipaji, Idrisa shetani wa Yanga, mimi nitakupika kampani, nitakuunganisha, nitakuunganisha. Dida kafariki, Dida kafariki. Mwenyezi Mungu akosei, Mungu akosei, siwezi kumtukana Mungu. Dida bado ni mtoto mdogo, hata miaka 45 hajafikisha, ndio inabidi aisaidie Tanzania. Yaani Wasafi Media, Wasafi TV, mumepoteza mtu. Dida ndio kainua Wasafi. Ila Dida Wasafi singefika hapa. E Mungu, Mungu, naomba Dida kama na dhambi msamehe dhambi zake zote. Tanzania tumepata msiba mkubwa mkubwa haujawahi kutokea. BABA'ANGU mzazi alikufa, niliumia, lakini sijaumia kama Dida. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu waandishi wa habari, sina ya kuongea, baada ya kuzika nitawaambia mengine. Naomba mniache.
Pole sana Shetani.
Nami nashukuru.
Lakini wewe ni
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.